Poa, vipi kwani hapo?
Mbona umenipushi?
Kiutu uzima. Piga magoti kwanza, piga magoti. Wewe unaingiaje kwenye njia za watu hapo nitadharau?
Hapana, mimi nilikuwa napita ndo umenipush kaka.
Eh? We nani? Wewe si kama tu kwenye huo mtaa. Folena kiutu uzima. Achia moja moja kabla sijamaliza. Achia moja moja, fanya haraka wewe. Wewe vipi unakuja vitu vizuri hapo, subiri kwanza wewe.
Samehe.
Hivi vinaondoka navyo mke wangu anavaa vizuri tu yani. Toa kimoja kimoja, mimi sitaki kuleta mambo. Sote mambo. Fanya haraka wewe, unaletea sisi kiutu uzima. Eh, hivyo hivyo yani. Tunajua yani mdogo mdogo. Fanya haraka, fanya haraka. Pumbavu. Hata hivyo viatu mke wangu anavaa viatu vizuri kabisa, unavaa wewe mrembo chura. Basi chura wewe kiutu uzima. Ha? Wewe vipi wewe? Ah, fanya wewe. Wewe. Sijamaliza, piga magoti sijamaliza. Piga magoti sijamaliza. Wewe vipi wewe?
Samehe Mungu.
Nini?
Samehe kaka.
Nikusamee nini? Umefanya kosa?
Ah, ah.
Unatii sheria bila shuruti. Sema yes kaka.
Ndio. Yes kaka.
Kiutu uzima. Sema yes kaka.
Ndio. Yes kaka.
Kiutu uzima. Vua heleni hizo. Vua heleni. Chap chapu basi kiutu uzima. Vipi wewe? Fanya haraka kama mtu anavaa hizi zenyewe hizi. Ah, ondoka. Ondoka. Tuone potea wewe vipi wewe? Sasa ni kwenye utawala watu mchumba wewe.
La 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 la. Hey, we kijana huna macho? Unioni?
Unanibwakia mimi kwenye mtaa wangu.
Hapana. Ah, yaani ni katika hali ya kuulizana kijana.
Kiutu uzima mikono juu. Zimeisha hizo zama, sikiliza. Hapo sio unanitazesha kwenye mtaa wangu wewe mzee, wewe vipi wewe? Unanijua mimi nani?
Ah, tunaongea tuelewane, tuelewane.
Usijifanye tunaongea. Usijifanye tunaongea. Unanijua mimi nani?
Ah, ah, ah.
Eh, unaleta kwenye mtaa wangu?
Hapana.
Mikono juu. Yes kaka.
Ah, sawa baba. Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Ah, toa kimoja kimoja, usilete mizaro kama hizo eti tukupishe. Nikupishe. Wewe nani kwenye huu mtaa? Una taarifa zangu eh?
Mie kama baba yako.
Baba yangu, unalingia ndevu hizi, unalingia ndevu.
Mie kama baba yako.
Unalingia ndevu. Unaletea zisheni kwenye mtaa wangu au sio?
Hapana baba.
Mikono juu.
Ah, sawa.
Yes kaka.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Unaletea dharau kwenye mtaa wangu.
Hapana.
Taarifa zangu una eh? Utaambia huko una watoto na mke una utasikia taarifa zangu. Usiletee zisheni kwenye mtaa wangu. Mikono juu.
Sawa baba.
Yes kaka. Mimi sio babako.
Yes kaka. Yes kaka.
Eh.
Sawa kaka.
Yes kaka.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Ah, changanya mbaliga, changanya mbaliga. Ya, yes kaka. Letezeshe kwenye mtaa wangu wewe mzee.
Sasa nasemaje? Wewe unanipiga mie? Mie ndo mzee wa mtaa huu. Kwa taarifa yako, taarifa zangu, kumbe wewe unaonekana kijana huna. Waulize wenzio wananijua nani mzee Chenga. Yaani wewe utajuta na huu mwaka utoboi. Maluni mkubwa wewe, habisi za amali panya.
Kawaida mbona? Usilie basi. Najua.
Dada usilie.
Wewe jikaze. Wewe ndo mkubwa, si tumekufuata hapa. Mimi hata sikujua. Eh?
Atapona tu, atakuwa sawa.
Niweke usoni kidogo.
Ashura. Ashura mdogo wangu.
Nitakupeka amani hapo maji.
Ashura.
Basi usilie.
Dada
Umesikia?
Ashura amka.
usilie.
Usilie basi. Umesikia dada?
Amka mdogo wangu.
Eh? Basi usilie.
Dada usilie
Hebu kaa huko kwanza nikwambie.
Unaniumiza mimi mdogo
Hebu kaa basi nikwambie.
inabidi ujikaze dada.
wangu.
Dada usilie.
Basi hata sijali. Umesikia?
Usilie dada, ataamka, atakuwa sawa tu.
Umesikia unajua cha kufanya? Jikaze.
Hamjui tu.
Najua.
Sasa huyu hajafa, ni mzima huyu.
Tuna mama.
Inauma ndio. Basi kaa nikwambie.
Sielewi kimemkuta nini mdogo wangu.
Sasa ukilia tutamsaidiaje? Eh? Basi kaa, wewe si mtu mkubwa ndio dada tunakutegemea hapa.
Ashura.
Basi natosha. Jikaze basi. Alafu kaa basi nikwambie cha kufanya hapa. Usilie basi. Unajua nini? Haya maradhi sio ya hospitali wala nini. Sawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe ndio nimembeba. Jinsi alivyokuwa amekakamaa. Yaani mtu ukimbeba sana legea, yeye alilegea lakini amekaza. Unanielewa? Kwa hiyo kuna kule kwetu kule kuna hali tunaitaga tunasemaga kuna kule kudondoka mashetani. Kama kuna kipindi fulani nishasikiaga watoto wa shule wadondoka mashetani. Kwa hiyo ndio kilichomkuta huyu. Sasa kama kuna mtu mzima uko kwenu yoyote, mpigie simu ambaye unajua ni mtu mkubwa ambaye ukimweleza hata haya mambo ambayo ndo yani sio ya nini tunaita sio ya kisayansi, yeye anajua. Atajua. Kwa hiyo mwite tu aje akusaidie hapo.
Dada, naomba unisaidie kuniletea simu ndani.
Unaona? Kwa hiyo wewe hapo usilie sasa hivi. Wewe ongea naye vizuri. Sasa ukimpigia simu unalia hamtaelewana kwa sababu utamshtua.
Sielewi. Sielewi
Dada tulia
Sasa umeona eh?
kinachotokea.
Sasa wewe hebu kwanza shusha.
kwanza ili ujue nini kinachoendelea, usilie.
Wewe mpigie, ukimpata mwambie tu aje akusaidie. Yaani yeye aje.
Yaani inabidi atulize akili, sasa ukichanganyikiwa na sisi itakuwa
Wewe ndio tunakuangalia hapa tena, sisi wengine tukitoka hapa tunakuachia mwenyewe. Wote tunaenda kwetu.
Jombani hapa.
Sasa yeye kutokupatikana kusikutie homa, wewe unachotakiwa mwachie hata ujumbe, akiupata atakutafuta. Umeelewa?
Ashura.
Ataamka, umesikia?
Ashura mdogo wangu amka basi tuongee.
Huyu ni shetani nakwambia. Mimi ninachokwambia dada, mimi simjui wala nini, lakini leo tu nishamuelewa. Unaona? Sasa usilie mbele yake hapa hata kama akusikii, lakini sio vizuri. Wewe ukilia sana hivyo sisi wengine tutafanyaje? Wewe si ndio tunakuangalia hapa. Wewe ndio dada. Wote wataondoka, tutaondoka wote, utabaki wewe na wewe. Utabaki unalia hivyo. Utakuwa umemsaidia nini? Njoo tuondoke. Jikaze basi.
yaani bora hata amke basi. Mtoto nitakaa naye darasani jamani. Tutakuwa tunaendaje shule shazoea kwenda watatu? Mzee shoga yangu Ashura.
Ashura.
Mimi kesho nitakuja kwa ajili yako. Utaniambia.
Asante.
Umeona?
Asante Mungu.
Mbona kama macho yake yanataka kuamka.
Yaani kama anapepesa macho. Hata
Taratibu.
Mdogo wangu. Asante Mungu.
Nikwambia ataamka tu.
Dada. Vipi mdogo wangu unajisikiaje?
Hebu mwambie dada basi ulivyoanza anza.
Ilikuwaje huko mpaka ukapatwa na hii hali?
Nilikuwa nasikia kizunguzungu, nikaanguka.
Kizunguzungu tu.
Pole. Umekula nini shule labda kibaya?
Sijala.
Kweli? Asante Mungu mdogo wangu.
Hebu nyosha mikono.
Angalia basi.
Kama nilivyokuambia tu dada.
Ashura. Ashura. Uko sawa.
Kwa mamtu. Vipi? Uhakika? Nimetoka mbali na kufuata wewe ujue mchumba. Umenichanganya ujue toka huko mpaka nakufuata mpaka muda huu. Unajua msela nilivyo yani unajua mazingira yangu.
Nimekuchanganya tena.
Nimekufuata unashangaa nini kusikia kipenzi? Wewe lazima uwe pesa msela, sasa sikiliza. Mimi msela hapo nimekubelieve na nimekupenda ile ile, yani nimekupenda sana, yani sio kidogo. Oh, msela ndio amiliki pesa kali. Unajua? Yaani nimetoka huko na kuzingatia wewe na Nimekupata. Sasa usizunguke sana, mama, sikiliza. Mzee nikipenda najua kugharamia, yani sio masiara ujue. Jua nini? Sema tusizunguke sana, tusete izolation. Nizingatie mazingira ya namba. Ingawa sina laini kwa muda huu hapa, ila nitapata. Kwa ajili yako. Kiutu uzima, fanya mazingira kwanza mpenzi. Vipi? Andika usifaidishe mazingira. Wewe vipi? Kwa msela nikipenda napenda hapo nagharamia, yaani kinda ponda 36 sio zuchu. Uhakika. Yeah. Sikiliza sasa, haya vipi utaki la vocha sio kukinda hapo naenda kuwapigia wagosi, mimi sipendi. Si unajua? Haya nini, sikiza kwanza nikukinde mtoto mzuri, mbona kiutu uzima una haraka unaenda wapi? Shika kwanza mazingira. Wewe shika. Sikiliza. Amalude, chukua mavocha, chukua nini? Tuwapigia wagosi nitajua. Kiutu uzima, say yes kaka. Yes kaka. Uhakika. Mtoto kama huyu rafiki yangu unategemea nini tena hapo? Uhakika. Kila kitu chapu chapu. Kinda ponda. Uhakika. Watu wazima. Hela, hela, hela. Chapu chapu. Andika, toa hela. Kwenye simu una hela, sijakwambia kwenye maziwa, kwenye simu una hela. Namba asili, namba asili, namba asili. Uhakika. Uhakika. Ya. Nataka kufanya chapu kimbia. Kinda ponda msele tikeli hapo.
Mjomba wangu, ujumbe wako nimeukuta.
Niambie mjomba.
Message imekuta mjomba wangu. Wewe ujio wangu hapa nataka nijue shida iko wapi hapa nyumbani.
Mjomba, shida ipo. Kuhusu shida, shida ipo. Ashura anaumwa. Mjomba, Ashura ana hali mbaya. Huyu mtoto wa kumuonea huruma. Kwanza usiku tukilala, Ashura anatoa milio ya ajabu. Macho yanang'aa kama nyoka.
Macho yanang'aa tena.
Mjomba.
Huyo mjomba wangu mimi? Hiyo tatizo lina muda gani?
Mjomba, mpaka nimekuambia mimi nifika hapa. Mjomba, yote na yote, Ashura kaenda shule. Ameletwa hapa, amebebwa hai hai. Si wa kunywa maji, si wa kukaa.
Ashura huyo.
Ashura anaumwa. Cha ajabu na kilichonitisha, alikuja kumbeba kuna mama moja ndo kanifungua masikio. Ananiambia hii hali sio ya kawaida. Na wala sio ya hospitali. Ukimpeleka hospitali Ashura tunampoteza. Nikasema nimpigie kwanza mjomba. Mtoto anaumwa.
Mjomba, mimi mjomba wenu. Sawa. Tatizo limetokea na wewe ndio mkubwa. Umekaa muda wote huu. Tatizo limetokea huko tu kimya. Mimi kweli simu ilikuwa ipatikane kijijini kule, sasa hivi tatizo la umeme linasumbua sana. Ndio maana iko hivi. Sawa. Haya kwanza aendelea. Nini tatizo kubwa zaidi?
Basi alivyokuwa akianguka mimi ndani sengine najua tumbo, nachemsha dawa za chango anakunywa. Anavolala hivyo usiku tunasoma madua, anatulia analala.
Mjomba. Mimi nimekusikia mjomba wangu. Mimi ndo mjomba wenu kubwa. Sawa?
Sawa.
Maana kumbuka sisi tumezaliwa hapa. Wa kwanza mama yenu nyinyi, wa pili.
Najua mjomba.
Sawa eh? Ila kwa sababu dadangu ameshatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ambariki huko alipo. Sawa. Sasa basi tusizungumze sana mjomba wangu. Mimi nimeshaelewa, mimi mtu mzima. Ulichozungumza tu hapa nimeshaelewa kila kitu. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu sasa tutakachokifanya hapa, utatoka wewe na mdogo wako twende kijijini.
Basi mjomba, mimi nitashukuru.
Kila kitu kitaenda sawa, wala hakuna shida.
Basi nashukuru mjomba.
Sawa mjomba wangu? Poleni sana.
Haya mjomba, tufanye hivyo.
Sawa, wala hata usijali mjomba wangu. Haya.
Vipi mama? Uhakika?
Uhakika vipi?
Vipi kwanza hapo? Hapo wenyewe relation sio watu wazima. Unajua? Shi mazaga ndo kama hivyo hapo, shika hapa kinda ponda, hapa mazingira yako unashika mahali pote hapa chinga ngeli, hapa utaenda kukinda vyovyote uhakika, utu uzima sheria. Si unajua?
Mbona uko hivyo? Njoo basi kaa hapa kwanza.
Hapa kama subiri kwanza, yenyewe kama imetekwa. Sikiliza.
Kaa hapa basi kidogo.
Sikiliza basi mama Tombombo, vipi au kama? Hapa yenyewe session. Hakuna anayekusumbua, hakuna anayezingua. Sawa mama mtu?
Sasa tujaongea hata kidogo naondoka.
Tutaongea kinda ponda. Unajua mimi msela afu najua kuhudumia na gharamia vile vile. Au unasemaje? Kwa anakuja.
Oh, mbona kinyonge hivyo yani?
Eh?
Una mawazo au unaumwa?
Hapana. Siumi.
Shida nini? Sio kawaida yako juu.
Wewe.
Mimi tena.
Hebu. Ni cha kwangu. Umepata wapi?
Vipi kwani?
Hivi vitu si vya kwangu.
Begi lako?
Hili begi ni la kwangu.
Begi lako mimi nikapewa na mpenzi wangu. Yaani inakuwaje? Na inaingilianaje? Hebu ikuaje? Mimi sielewi.
Mimi nimekabwa, hili begi la kwangu.
Mimi nimepewa na mpenzi wangu.
Embu na hiyo simu. Si ya kwangu hii. Vitu vyangu. Hivi vitu vya kwangu.
Yaani vya kwako kivipi? Nashindwa kuelewa.
Mimi nimekabwa hapo muda sio mrefu tu hapo.
Yaani unajua unanichanganya. Hivi vitu mimi nimepewa na mpenzi wangu. Kwa hiyo siwezi kujua vitu vyako vyote vya ndani.
Hii simu ya kwangu. Hili begi la kwangu. Nimekabwa mimi. Sasa mimi sitokubali. Nitaenda kumshtaki kabisa. Wewe sasa ndo utamjua mwizi wa kuniambia mimi vizuri.
Mimi tena. Mimi nikwambie wewe mwizi aliyeiba, mimi najuaje?
Wewe. Mimi naenda kushtaki.
Mimi vitu nimepewa na mpenzi wangu. Dada. Hivi simuelewi. Nimekuja nimekuta kaka mawazo mara.
Odi. Odi. Mwenyekiti. Njoo nakusubiri. Fanya haraka.
Fundi.
Fanya haraka kabisa.
Mlango unalilia hela. Fundi nishaita mara 8. Kaja kutengeneza mlango mmoja.
Wewe njoo nakusubiri.
Kumekucha jamani. Yaani hata mtu hata upumui kwa raha. Kila dakika mwenyekiti, mwenyekiti. Jamani hichi kiti mimi nishakichoka. Haya, habari yako za nyumbani?
Salama hapo hapo kwanza.
Wapi?
Mwenyekiti, mimi nina shida yangu.
Aha.
Unaona hivi vitu hivi? Hivi vitu vya kwangu. Nilikuwa naenda zangu huko mtaa kati. Nimefika kwenye uchochoro hapo mtaani nikakabwa. Kijana alionikaba mimi mkaka fulani hivi simjui.
Wewe unamjua?
Hapana, simjui. Amenikaba tu kwa sababu mimi nilikuwa natembea hivi akanikaba kwa nyuma. Kwa hiyo hivi vitu nashukuru nimevipata kwa mdogo wangu. Sasa mimi nimekuja kusema nimechoka.
Sasa mama, subiri kwanza. Hizo taarifa mimi nimezipata na nitazifanyia kazi. Wewe nenda nyumbani. Mama, nakuomba mama, nenda.
Yaani mimi nishakabwa.
Usitumie sheria mkononi.
Na ndo nasema.
Mama tafadhali.
Ndo nasema.
Niko radhi, niko chini ya miguu yako mama.
Ha.
Usitumie sheria mkononi mama. Mtaa huu shauchoka. Mke wangu. Hey!
Mwenyekiti, mwenyekiti, subiri, subiri.
Mzee Chenga.
Hapo hapo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi mzee?
Usijichekeshe chekeshe bwana.
Karibu bwana.
Wewe usijichekeshe chekeshe.
We bwana upo kwanza?
Tangu tukupe hiki cheo cha mwenyekiti sione kazi yako, kazi kuvaa misuli, yaani unanichanganya. Hivi wewe mwenyekiti, mwenyekiti kweli au unakula rushwa?
Jamani nimetoka kuoga tu.
Wewe una taarifa zako mtaani usijui?
Vipi tena?
Ah, unajitoa akili?
Kuna msiba?
Nimekuja. Bwana, kilichonileta hapa ni kutoa taarifa ya kijana mmoja wanamuita, ana majina mengi mengi, si Chito, mara nyingine anakwambia si yes kaka, yaani majina yake ni ya kishenzi kishenzi.
Ndio.
Yule kijana amenikaba.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Huyo kijana huyo, kuna binti ametoka hapa sasa hivi amenikimbia.
Nimepishana naye hapa kwenye uchochoro huu.
Ana maumbile.
Maumbile sijui, ni mnene.
Na yeye amekuja kushtaki sio kijana.
Huyo mtu ni nani anasumbua kwenye mtaa wangu?
Ndio nikuulize wewe mwenyekiti.
Naomba subiri sasa hivi nataka nitende kazi.
Wewe si wananchi wako? Wewe si wananchi wako?
Subiri sasa hivi nichukue simu tumpigie nanili kijana wangu mmoja Onesimo.
Umpigie nani? Acha. Wewe una wa kumpigia kwa sababu kama taarifa ushaletewa mpaka sasa hivi umechukua jukumu gani? Mpaka lini? Mie na utu uzima huu nakabwa.
Mzee Chenga, mimi si ndo mwenyekiti wenu?
Mie niuchukuliwa hela. Alafu ile hela ni ya wanangu utakiwa. Umeona hii peni nimenunua lakini sasa ada inatakiwa. Kabeba yule kijana na simu yangu ilikuwa na hela, kabeba. Na kipigo juu.
Nipeni muda.
Muda upi?
Nitachukua kabineti yangu, nitalifanyia kazi. Nipeni muda.
Sasa
Ndio mzee.
kuna kitu nataka nifikirie.
Kitu gani unaenda polisi?
Mie polisi? Mie kuna polisi?
Kumbe
Kwa kijana mdogo kama yule?
unafanyaje?
Wewe nani utu uzima nimepewa mimi kibule bule tu. Hizi ndevu zijabandikwa ni utu uzima.
Ah, unataka kufanyaje mzee Chenga? Unataka kupigana na watoto?
Najua mie. Najua mie. Wao wanaujua huu. Sisi tunaujua huu hapa. Ni ukenge.
Mzee Chenga, nakuomba. Mzee nakuomba, unachotaka kufanya sio sawa.
Taarifa unayo?
Mzee, sio sawa unachotaka kufanya.
Taarifa unayo.
Nakuomba mzee wangu, naomba nenda kafikirie mara mbili mbili maamuzi yako.
Nimekuja kuripoti. Mie.
Nakuomba mzee. Mzee Chenga.
Mie.
Mzee Chenga, wewe mtu mzima.
Wao kiujua huu. Sisi tunaujua huu hapa. Hapa.
Mzee Chenga, usifanye hivyo bwana.
Pole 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 bibi yangu, pole. Sawa? Pole, nyamaza. Mimi nitakununulia vitu vingine. Hivi vitu vidogo, sikiliza bibi wangu, au sio? Sawa? Kuhusu swala la mazagazaga wewe wala hata usiwaze, au sio? Si unajua bibi wangu anavyokupenda. Hivi vihela hivi vya kununua magari hivi milioni vilaki hivi sina, lakini hivi 50,000 sijui ni 130. Swala nitakuletea bibi.
Sawa baby.
Nakupenda.
Nakupenda.
Usiwaze.
Utanunulia baby.
Nitakununulia bibi wangu.
Kweli.
Jakoma eh? Jakoma kiutu uzima. Say yes kaka. Yes kaka.
Yes kaka.
Unaletea hadi baba yako sa mtaani kwangu au si? Unaniweza sana. Unajua sana huu mtaa. Unajua mimi naitwa nani? Kiutu uzima?
Yes kaka.
Kiutu uzima? Sogea mbele unarudi nyuma, mimi nataka kufanya nini? Unachagua begi. Mwenyewe naweza fanya kama baba yako. Fanya kama baba yako. Fanya kama baba yako. Kiutu uzima? Kiutu uzima? Niambie kama baba yako. Au mimi nina sura ngumu? Sura yangu haina matunzo? Oh, mimi msela afu itikeli. 36 sichekeli chochote yani mimi. Unajua? Ile ile.
Wewe tena.
Baby.
Wewe tena.
Mimi na bibi wangu, mambo vipi?
Siku ile ukaniacha na ule muone ukanikimbia.
Bibi usilalamike, hebu simama kwanza. Simama bibi yangu.
Niambie.
Mambo.
Poa.
Bibi wangu nilikumisi.
Nikumisi pia.
Kweli.
Ah.
Kwanza hata siamini nafsi yangu kama nimekuja hapo nimekuta bibi uko poa.
Sitaki ule nikimbia siku ile ukaniacha na ule muone.
No, bibi wangu usilalamike. Mimi sitaki hata ulalamike. Sasa maana nakupenda bibi wangu.
Nakupenda pia.
Najua bibi wangu nakupenda, najua. Alafu siku ile unajua nini bibi wangu? Mimi siku ile sijakukimbia. Siku ile nilikuja tu nilikuacha tu makusudi kwanza. Nijue bibi wangu shujaa. Kumbe mtoto mzuri shujaa. Chombo.
Mimi niliogopa.
Usiogope tena bibi wangu. Mimi nakuamini ujue. Sasa afu ujue kwenye dunia nataka tubaki hapo.
Wawili.
Mtawaoa wengine wote wanjui.
Nakupenda.
Nakupenda bibi wangu. Asia. Kikoti.
Baby.
Niambie.
Nimekielewa?
Jichanganye kuletea yeye. Unajua mimi nimevaa kwa sababu gani? Nimgeuke bibi wangu, mtoto wangu mzuri. Mtoto wake.
Kweli?
Mama, mama.
Jamani, napendwa eh?
Mimi nakupenda baby. Alafu leo nimekuja kitu tofauti kweli ujue. Nataka kufanyia surprise moja ujue mpenzi wangu.
Surprise nini?
Ushakupenda? Sasa mimi ndo nakupenda.
Kweli?
Sikiliza mpenzi wangu, au sio? Round hii nikuja kitu tofauti kweli ujue.
Ne?
Unaona? Baby, will you marry me?
Yes, baby. Yes.
I
I love you too, baby.
Mjomba wangu.
Baby.
Leo ni siku ile niliyokuambia kwamba tunatakiwa tumchukue mdogo wako tuende naye kwa mtaalamu.
Sawa mjomba. Maana hata mimi nilikuwa naisubiri sana hii siku. Na nilikuwa na hamu nayo sana. Lakini kwa sababu imetimia, haina haja. Ngoja tujiandae twende. Ashura mdogo wangu. Naomba tujiandae twende kijijini eti mdogo wangu.
Kuna nini kwani?
Mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Ujio wangu mimi kuja hapa nyumbani kuhusu tatizo lilo nalo mimi. Sawa? Kwa hiyo naomba wewe jiandae twende kijijini, tutajua huko huko kijijini.
Haya, siwezi kukataa sababu mjomba naye ni baba japo hana maziwa.
Sawa, wala hata usijali. Sasa sikiza mjomba. Hapa tusipoteze muda. Sawa? Tuwahi chapchapu tukafanye mambo mengine.
Basi haina shida.
Sawa mjomba? Fanya hivyo. Jiandae haraka haraka basi tuondoke.
Vipi Fadhaus?
Kama kawaida.
Uhakika hapo wenyewe.
Nadhani huu ujio unaofahamu.
Si ufahamu uji.
Nimefuata kodi.
Hilo sasa tushaongea kwani vipi? Mbona kama matangazo?
Ah, kuongea sio shida. Umenizungusha sana. Mwezi wa ngapi hujalipa kodi?
Tatizo sio mwezi.
Unakaa kama nyumba ya kwako.
Kweli mwenye nyumba kobe Fadhaus sio vipi mbona unashika mazingira kama haya? Mwenye nyumba kobe utalipwa kodi yako. Unataka kukuletezesheni?
Mwezi wa ngapi huu?
Ah, mimi sitaki habari za mwezi. Mimi naweza nikakata miaka buku hapa kwenye baridi.
Nimefuata kodi hii nyumba unajua nimetumia kiasi gani kujenga?
Oa, sikiza nikwambie, sijui nikwambie mwenye nyumba kobe.
Sitaki kusikia.
Sikiliza Fadhausi, mwenye nyumba kobe afu mimi usiniletee hizo session na kuheshimu ndo.
Nataka hela yangu ya kodi.
Unasemaje?
Nataka hela yangu ya kodi.
Unataka hela kwa kodi?
Ndio.
Wewe una nyumba hii? Unaijua hii nyumba? Wewe si chiti yani tu umelisiwa hapa.
Nataka hela yangu ya kodi.
Unataka kitu gani?
Nataka hela yangu ya kodi.
Piga magoti kwanza kiutu uzima hapo wenyewe.
Uhuni wako usiletee hapa.
Piga magoti kiutu uzima na kuheshimu na kaa kwako unaletea dharau au sio? Au nisilipe kodi yenyewe hapo wenyewe? Unataka nilipe, unataka nisilipe?
Nyumba umejenga wewe.
Ya kwako hii? Unamjua mwenye nyumba? Mwenye nyumba kobe kiutu uzima.
Nataka hela yangu ya kodi.
Yes kaka, kiutu uzima.
Yes kaka.
Kiutu uzima, kiutu uzima.
Yes kaka. Yes kaka.
Usiniletee session hiyo sijui nyumba. Nyumba kaburi tu afu baridi safi na salama. Kapiga magoti sijamaliza, piga magoti unanyanyuka vipi? Sasa nakwambiaje? Nenda kokote na kodi sikulipe na ufanye chochote. Hapo wenyewe baridi. Kiutu uzima. Nyanyuka afu changanya baridi hapa. Nyanyuka. Mimi dharau sipendi.
Una muda kuonyesha fahamu
Utamuonyesha, unamuonyesha nani wewe? Wewe kinabo tu, sio Fadhausi, Fadhausi wewe mchumba tu unafanya chochote. Kiutu uzima miaka buku na nakaa. Yes kaka hapo wenyewe. Sio nyumba. Unajua nyumba? Nyumba kaburi. Unalingia matofali ya rafiki yangu. Wewe.
Sasa umekucha sasa. Huyu bwana aliniambia atanipigia simu saa 4 saa hizi. Saa 4 zitakuwa ishafika.
Mwenyekiti.
Karibu.
Asante bwana.
Ah, wewe bwana za masiku.
Nzuri kwema.
Kwema sasa bwana uonekanaje? Karibu.
Nipo bwana mwenyekiti. Mimi ngoja hapa mwenyekiti.
Ndio.
Wewe acha tu. Nikuta huko. Kwa sababu nifahamu mimi nyumba yetu ile.
Nakufahamu.
Nyumba ya ulisi imeachiwa mimi.
Si hapa akina Chodo?
Ndio hapo nyuma ndio. Mimi nimepigwa bwana mpangaji wangu bwana.
Pole, nani?
Kodi ya miezi 4 ya mdai nimepata tu kiustaarabu. Anataka kila siku ananiambia mwezi ujao, mwezi ujao. Leo nimemfuata leo. Bwana nije kodi yangu anipiga hapa ningeweza hata kuvulia kuonyesha jinsi alama za mapanga huko.
Ah.
Nimepigwa mimi bwana kisa kodi yangu, haki yangu mimi.
Sasa hebu sikiliza bwana. Aliyekupiga ni mpangaji wako.
Yule muni muni yule.
Una naye muda naye gani?
Miezi 4.
Unamdai miezi mingapi?
Miezi 4 namdai.
Sasa mimi hapa mmenikuta nilikuwa natoka. Naomba niende hivi, nikirudi nitakupigia simu uje nikupe barua. Mjumbe wako pale ni nani?
Mzee nani yule mzee Juma?
Ah, sawa sawa, nitamtumia yule barua, atampelekea huyo mtu, tutakutana ofisini, sawa?
Sawa.
Basi usijali kijana wangu. Karibu sana. Karibu sana.
Shukrani.
Baba paka mkono na usahau. Ah, pole. Ah, sijui kijana gani huyu. Korofi namna hii, watu mnakaa kwenye nyumba za watu, nimejenga kama hivi, hamtaki kutoa kodi. Nilikuwa nafanya shughuli gani hapa? Ah.
Unachukuliaje mama mtu?
Kwa nini? Kivipi?
Leo unaonaje? Unaona mimi mnyonge nini katika mtaa wangu? Unachukuliaje wewe?
Yaani kwanza unakuja unifanyia fujo alafu unaniuliza mchukuliaje?
Wewe unaona mazingira yangu mimi unaona kama
Na yaani wewe ni muuni kama wale wengine, sawa?
Wewe unanichukuliaje mama mtu?
Kuhusu nini?
Kwa mazingira yangu yote kuja kumaliza na wagosi hapa au sio? Yaani mimi ninapokukinda ponda kila kitu yani unachukulia yes kaka eh?
Tena ushaniharibia muda. Kwenye starehe zangu aniingiliaje?
Kwa mimi naingia mazingira mabovu mama mtu, ujue mimi napigana na wagosi huko naumia, yani naumia nyanga nyanga.
Utajua mwenyewe.
Alafu ili mradi wewe enjoy, ujue afu unaleta mazingira sio ujue.
Mimi siwezi kutoka na wewe.
Ukiza ukibelieve au sio?
Mimi natushamalizana. Kitu gani uchonipa hichi thamani labda?
Yaani kwa upande wangu mimi ndo unanitesa hapa naonekana mimi kama nilio.
Hizo 5,000 2,000 za wizi.
Sema hizo dharau alafu oh msela nimekuamini, nimekubelieve, nimekupenda vibaya alafu unanitesa sensizo afu mimi sipendi ujue.
Tena hiyo mwanzo na mwisho. Mwizi wa mtaani, kibaka mzima wewe. Mimi nawezaje kuwa na wewe?
Oh nimekukinda sana uje sikiliza basi. Eh? Au kisa nimekubelieve, nimekupenda nini unaanza kuleta sensizo ambazo mimi sizielewi.
Siwezi kuwa na chochote na wewe, sawa?
Kwa mazingira yangu ndio kwa kukinda yote kazi bure au sio?
Tena sikiliza, sikiliza nikwambie. Ukinikuta tena kwenye starehe zangu kama hizi.
Oh mimi msela alafu nalia kama Zuchu sipendi ujue hizi tabia, nimekuheshimu na kupenda, unajua?
Mwanzo na mwisho. Tusifuatiliane. Kila mtu apite njia zake.
Ah, sikiliza basi unakuwa kiwepesi kama hivyo rafiki yangu. Sema mimi najua kwa sababu gani ya mazingira, kwa sababu ya moyo wangu, sema baridi. Chukua basi nenda nao. Sema huyo msela wako anamaliza kila kitu atakinda ponda.
Wewe vipi? Mara. Haya, shida ni
Yaani dada sielewi.
mka.
Mtia joto.
Haya, mbio mbio mwenzetu vipi?
Si yule chizi yule.
Yule mwendawazimu wako?
Kanikuta nimekaa kule na bwana wangu. Nadhani unamjua. Kaja katufanyia vurugu. Kaja katoa panga. Hivi unadhani bwanangu angekaa? Bwanangu kakimbia kaniacha mimi na yeye.
Si nilikwambia lakini tukisema mnasema oh tunawaingilia mahusiano yenu. Umeona sasa? Umeona?
Naona kila siku tu ananichanganya tu akili yangu. Yaani nifanye niwaze haya bwanangu kwa alipoenda mimi sijui ananifikiriaje.
Pole mdogo wangu.
Au nadhani anawaza nini?
Umeona? Nakuuliza umeona sasa?
Eti oh sijui mimi ninavyokupa hela zangu kwa hela gani anazonipaga mimi, hela gani ya maana ananipaga mimi?
Kwa ule ukibaka wake.
Mtu mwenyewe anajulikana kibaka, mwizi, mwizi mtaa mzima.
Ila ndo ushachana naye, si ndio?
Mimi nishaachana naye, sitaki tena. Sitaki tena mimi. Maana nitakuwa hivi hivi kila siku, sitaki. Atakuwa ananiharibia mood zangu kila siku. Aniache na mahusiano yangu mapya, aniache nifanye maisha yangu mengine. Mimi simtaki.
Achana naye kweli kabisa.
Simtaki tena, yaani sitaki.
Wengine mtu mkubwa akisema oh mnatuingilia oh. Pole ndugu yangu, pole sana. Usijali wala ni pole sawa. Ndio achane naye. Ya kweli hivyo. Mambo kwa 2000 hapo narudi tena. Unajua mwenyewe. Pole.
Ya mtu mwanangu. Nyama pale. Wewe mwenyewe si uko hapo ndugu.
Oa familia. Oa familia. Sikilizeni mwenyewe hapa nina ngado hapo sina hata kidogo. Hapo naona kuna kichura anapita pita mbele. Oa mchumba. Wewe. Unapita kwenye mtaa wangu, yaani mtaani kwangu mimi hapa Pachito familia. Hapo unapita mbali. Unapita mbali. Unapita mbali. Rudi kwanza. Rudi kidogo. Rudi. Vipi kwani? Vipi? Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Tulia wewe.
Piga magoti.
Tulia.
Oa, wewe, naongea mmoja, naongea mmoja, naongea mmoja, naongea mmoja.
Baridi brother, baridi brother, baridi brother.
Nimefanya nini jamani?
Oa, itikadi staki, naongea huyu.
Baridi.
Oa, naongea huyu.
Kakaangu,
Baridi brother, baridi.
Oa, piga magoti,
nimefanya nini kaka?
Oa, tulia, tulia.
piga magoti. Piga magoti.
Tulia, tulia, tulia.
Jamani kaka,
Oa, naongea mmoja.
Respect brother, respect,
kaka, naomba
Naongea mmoja.
respect, respect, respect brother.
nisamehe, nilifanya kitu gani sasa kakaangu?
Ni kaka yako, umezaliwa na mimi?
Hapana,
Nikisema familia unasema yes kaka.
sawa, kaka.
Unajua?
Yes kaka, sema.
Unajua? Nikisema familia?
Yes kaka.
Oa, mimi sichekeshi.
Kaza sauti.
Mimi sichekeshi.
Ndio. Yes kaka.
Sichekeshi kabisa hapo nina ngadu kibao sielewi yani mazingira yangu yenyewe hapa. Oa wewe.
Ndio kaka.
Sasa sikiliza. Mimi sitaki kukukaba, sitaki kufanya nini, unatoa kimoja kimoja.
Kaka.
Hapo nimekuwa unapita pita sana huku una hela.
Kakaangu, hapana.
Subiri kwanza, una hela.
Hamna sina
Una hela. Una
Ameanza kitu
kakaangu.
hela.
pombe.
Sina.
Ah, weka chini. Weka chini, weka chini.
Hii hapa hii.
Oa, familia. Mimi ndo naongea. Oa, nikisema yes kaka unaitikiaje?
Yes kaka.
Sema familia, yes kaka, yes kaka, nyewe vipi?
Familia, familia.
Yes kaka.
Familia.
Yes kaka. Kiutu uzima.
Familia. Uzazi.
Kiutu uzima.
Uzazi ndo.
Toa hela.
Bora.
Weka pembeni. Weka pembeni wewe, weka
Bora toa
Kakaangu, natoa.
pembeni. Weka pembeni.
Natoa.
Unatambua unaenda wapi? Unajifunza kutembea?
Sambali.
Unajifunza kutembea?
Hapana. Hela yako hii hapa kakaangu.
Eka chap chapu.
Hii hapa hii. Hela yako.
Usinishike. Poa.
Sina hela nyingine kaka.
Unajichekesha?
Hii yako.
Poa, mimi sicheki cheki.
Sawa.
Mimi sicheki. Nachekesha.
Au chekeshi.
Nachekesha.
Hapana.
Nachekesha.
Hapana.
Kiutu uzima. Yes kaka.
Yes kaka.
We.
Kakaangu na ndio hii hapa ile yote. Ya kwako nimekuletea.
Unajua mtaa nani? Huo mtaa unajua nani?
Na ujue.
Unajua mtaa nani?
Wa kwako.
Kiutu uzima?
Ndio.
Yes kaka, sio ndio. Sio ndio.
Yes kaka.
Eh.
Yes kaka. Samahani kakaangu.
Mimi kaka.
Hapana.
Mimi kaka.
Yes kaka.
Kwa Masela.
Oa.
Tumwache tuendelee naye.
Hapana kakaangu.
Anafaa kwa matumizi huyo.
Hapana.
Oa yenyewe hela. Unasema nini tunaondoka naye?
Kakaangu, hii hapa hela yote.
Tuondoke naye bwana.
Anafaa kwa matumizi.
Naye.
Sikiliza, naongea mimi. Naongea mimi.
Hela kakaangu, shika hela yako.
Naongea mimi.
Hela yako, simu yako.
Hizi dhahabu hizi.
Samahani.
Hizi dhahabu.
Hapana.
Hizi dhahabu.
Hizi
Simama, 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 simama. Oh, naongea mimi.
simama.
Kauli moja, kiutu uzima.
Familia.
Kiutu uzima.
Hizi hela ni zangu.
Familia.
Kiutu uzima.
Familia.
Uhakika.
Hizi hapa hela.
Yes kaka.
Natoa.
Chap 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 wewe vipi wewe?
Hizi hapa natoa. Shika.
Kanya.
Hapana.
Unamjua unaitwa nani? Unanijua?
Yes kaka.
Ushawahi kuniona? Angalia sura yangu.
Ndio ni nimeiona.
Angalia sura yangu. Usinichekee.
Hapana.
Usinichekee. Hii 36 haichekeshi.
Cheke, kucheke. Hapana.
Niangalie vizuri.
Ndio.
Niangalie vizuri.
Nakuona kaka.
Unaonaje hii namba?
Hivyo hivyo. Sawa. Sawa kakaangu.
Ah, nyanyuka.
Nanyanyuka.
Nyanyuka. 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 Usirudi tena hapa. Wewe.
Yaani unaweza ukawa unaburudika na simu kama mtoto. Namba ngeni. Tatizo mtaani kwetu hapa. Ukashangaa simu napokea ya mambo ya mtaani. Halo? Halo? Nani mwenzangu? Ndio mimi. Mke wangu? Kafanyaje? Nani kamkaba? Ha! Huyu kijana ananijua vizuri kweli. Ah, sasa huyu Pachito nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Ha! Kwa hiyo uko naye hapo mke wangu hospitali au? Nakuja, ngoja kwanza nimuonyeshe huyu kijana afu nakuja huko hospitali. Ha! Kijana kumbe hana adabu. Sasa. Ngoja. Uko ndani mbali. Baba mke wangu. Huyu pachu sijui pa nini sijui. Katika siku alizovuruga ni leo. Yaani kanigusa pabaya, kanigusa kwenye mshipa. Mshipa wa kwambia, yani kama mke wangu, mke wa mjumbe, mke wa mwenyekiti. Jamani. Ah! Hata miwani inanichelewesha. Mungu wangu. Ni sijui ene, sina mpata wapi ene. Ene. Ah! Si.
Hapa mtaani kwetu watahama wote. Ene, uko wapi? Namba mwenyekiti Josefu. Nakuja hapo. Nakuja hapo sasa hivi, nisubiri. Kuna tukio nakuja sasa hivi.
Aja. Hii nyumba naye mawe kila kona. Nyumba za kijijini. Yaani yule mtoto ajui katika maisha kuna wakubwa. Sasa leo mie si mzee Chenga akanifanyia ukenge, na mimi leo nataka nimuonyeshe kenge. Leo namuonyesha ukenge. Dawa ya moto. Wengine wana nguvu za ngumi, si wengine tumejaliwa uwezo. Wewe ukiujua huu, si tunaujua huu hapa. Sasa leo sizani. Na nilimwambia huu mwaka atoboi. Atoboi. Yaani mie mzee Chenga, mzee wa mtaa huu, ajui katika familia kuna wazee wa mtaa na vijana. Mie ndo mzee wa mtaa huu. Sasa ajui taarifa za mtaani kwetu, nitakachomfanyia yule kenge lazima nimuonyeshe ukenge. Leo twabuya, twabuya na upili wetu. Kicheketera mwiko twabuya, leo twabuya. Twabuya na kukoroga kichungu. Mie mzee Chenga. Huyu kijana alonifanyia wendawazimu, yes ana nguvu. Yeye anajifanya anajua kupiga, anajua kukaba, anajifanya watoto wale wazuri natari. Analetea ukenge. Na mie namuonyesha ukenge. Huu mwaka atoboi. Leo twabuya, twabuya na upili wetu, kicheketera mwiko twabuya. Leo ataenjoy. Mie ndo mzee Chenga na namuonyesha ukenge. Sasa anajifanya mwenda wazimu. Pachito. Yes kaka. Pachito. Yes kaka. Mie ndo mzee Chenga na namuonyesha uchenga.
Fika pale wewe usimuulize. Kamata, piga. Fika pale wewe kamata, piga. Usitoe pingu. Yaani wewe ukifika pale hata usiulize, nisikilize vizuri. Yule kijana akafanya matukio mengi sana hapa mtaani. Na ndio maana nimekupigia simu wewe, twende moja kwa moja tukamkamata.
Pachito. Yes kaka. Pachito. Yes kaka. Ipo. Mie naitwa mzee Chenga, akanifanyia uchenga na mie namuonyesha uchenga. Awe taila. Nimemaliza. Atajuta.
Ah! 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 Ah!
Ah!
Hey, huyo hapo. Huyo. Tuli. Nyanyua. Ah! Namkama mkano. Yes, kabisa. Unga adabu.
Ah!
Hey. Wewe. Bwana huyu anaumwa bwana. Wewe ana malaria.
Ah!
Usikai ndani huko. Bwana huyu anaumwa. Tumwaishe dispensary. Tumwaishe dispensary. Twende huko huko.
Ah!
Huko. Hey.
Ah!
Mie mwenyewe. Wewe mwenyekiti. Wapi? Niko huku mie, niko huku.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wanachenga. Bwana kuna tatizo hapa mtaani.
Tatizo?
Kuna tatizo hapa mtaani kwetu.
Tatizo gani?
Kijana yule anaitwa
Wewe unaongea na mimi mvaa mawani? Unaongea na mimi mvaa mawani salau?
Sasa bwana Chenga tusikilizane basi. Kuna tatizo hapa mtaani. Kuna yule kijana anaitwa
Pachito.
Huyo Pachito huyo. Bwana huyo kijana akakumbwa na tatizo.
Nacheka kama mazuri.
Huyo bwana yule kijana kaingiwa na ugonjwa uchizi si uchizi, uwehu si uwehu. Kwa hiyo kuna tatizo.
Mambo ya Mungu hayo.
Mambo ya Mungu wakati nimekupata wewe.
Mie sana usika nini hapo kwenye malazi yako?
Chenga, mimi nimekupata wewe kwa sababu unahusika.
Mie Kama nani?
Wewe ndio. Unakumbuka kwa siku ulisema kwamba yeye kama anaujua huu wewe unaujua huu huku na huu huku sijui huu huku. Chenga wewe unahusika.
Nahusika vipi katika maneno yangu sasa hapo?
Sasa Chenga, mimi nataka nikuonyeshe kama mimi ni serikali. Naomba twende tukamponye yule kijana. Wewe ndio
Kwani kuongea ndo kutenda? Mimi ulinikuta nashuhudia mimi namfanyia na mloga sio mwendawazimu. Ulishuhudia?
Chenga. Mimi mwenyekiti unaniambia hivyo? Kama nimekuja mimi muongea hivyo, ngoja naenda kutuma nguvu ya serikali ije. Mimi naongea kama serikali unajibu zao.
Acha kwanza nicheke. Niende wapi sasa?
Twende ukamponye mtoto bwana.
Wewe unashiriki kama mimi nimemponda azimu. Mie Mungu, kuomba kula ulisemaje?
Nasema mimi sitokuja tena hapa.
Wakati unakuja kuomba kula ulisemaje?
Hapa watakuja vijana wangu Chenga. Mimi hutoniona tena. Ila nitakuonyesha mkono wa serikali jinsi ulivyo.
Una mkono wowote wewe tapeli tu bwana.
Mkono wa serikali utaujua Chenga.
Sawa.
Mimi ndo utanifahamu, mimi ndo mwenyekiti.
Nenda bana mwenyekiti. Mimi unifanyi chochote.
Unajitapa kwa mji huu.
Mie ndo Digala.
Mji wakati mimi ndo mwenyekiti.
Huna chochote wewe.
Haina shida Chenga, nimemaliza.
Eti mtaani kwetu.
Seti seti seti. Seti seti.
Mwenyekiti.
Ah, karibu.
Hodi. Hodi.
Karibu bwana. Bwana karibu sana.
Asante. Asante sana.
Karibu kae bwana.
Asante sana.
Karibu kae bwana. Za masiku.
Ah. Na masiku mbaya mwenyekiti.
Nini shida?
Swala mdogo wangu.
Anaendelea.
Mdogo wangu bado anaumwa sana.
Sasa hapa bwana, mimi ninachokiona hospitali mrudie tena kumpeleka.
Ah, mwenyekiti huko nishatumia sana pesa. Yaani hapa nilipo unavyoona sina hela hapa nilipo. Hapa nilipo Airtel Money Tigo Pesa wala benki sina hata 100.
Do.
Na kipindi kile mwenyekiti wewe ndio ulimsaidia mdogo wangu.
Na kumbukumbu bwana, tumkuta kwenye hali mbaya, lakini mimi nilivyomuona naona kama kuna mambo ya Kiswahili pale yanahusika. Mdogo wako kuna mzee mmoja alimkorofisha, anaitwa Mzee Chenga. Huyu mzee ni mwenyeji hapa mtaani, ni mzee wa mtaani kwetu. Sasa yule bwana anahisi kama kuna kitu amekifanya mambo ya Kiswahili. Sasa nachokiona mimi hapa kwanza, hem, tuende kwanza tukamuone, alafu tukishamuona hali yake tutajua tunafanya maarifa gani. Kwa sababu hata wataalamu wako wengi hapa na nini sasa hivi Dar es Salaam. Ila wengi wauni. Tunaweza tukaenda kule mwingine akatupiga pesa na mtu bado asipone.
Sasa mwenyekiti kwa mganga si lazima tutumie pesa. Unajua, ngoja nikwambie mwenyekiti, hapa tulipo hapa sisi tuna kiwanja tu. Na hicho kiwanja tukiuza tutaumbuka hapa mjini.
Naiba mtihani, lakini anyway ngoja kwanza twende tukamuone mgonjwa hali yake, alafu tutajua nini tunafanya. Sawa sawa? Wewe tumwage kwanza ubiria hapa. Aisha. Bwana mdogo wangu. Aisha, tunatoka kidogo naenda kwa huyu bwana nyumbani kwao.
Oh.
Na shida kidogo.
Ni wapi?
Hapo nyuma yule bwana muni anaitwa bwana Pachi Pachu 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 sijui yes yes
Yes kaka, mtu mzima.
huyo ehe.
Sema kiutu uzima.
Huyo Pachito huyo Pachiko sijui.
Mbona ndugu yake anaonekana Shito.
Huyo nyiwe ndio mnamjua vizuri.
Yes kaka, wanamuita yes kaka.
Huyo huyo. Bwana huyu ndio kakake. Huyu ndio kakake anaishi kule, anaishi wapi huyu?
Aishi Mbagala ndani huko.
Mbagala. Huyu ndio kakake na yule kijana. Sasa yule kijana anaumwa, ameingiwa kama uchizi, uchizi si uchizi, wewe si wewe. Kwa hiyo hapa nataka tuende tukamuone ili tujue tunafanya maarifa gani.
We, wamemuweza.
Anaumwa. Anaumwa anakwambia sio alimchokoza nani huko.
Yes ndio mwenye mji huu.
Ndio hivyo, ndio hakuna namna hapa mtaani kwetu, ndio mambo jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo hapa tunaenda kutafuta maarifa ya kumpata mtaalamu wa kumtibu yule bwana.
Oh, kwanza pole. Poleni basi.
Tushapoa.
Sasa mnajua pa kwenda?
Ndio tunaenda kujua huko huko mbele, sababu wataalamu wako wengi Dar es Salaam hapa.
Mwenyekiti, huyu dadako kaonekana na kitu.
Ah.
Hebu tumsikilize kwanza.
Kitu gani tena? Aha, una nini? Kitu gani tutakusaidia? Kitu gani?
Ah, yaani tu kama mnahitaji msaada wangu, naweza nikawapeleka hata sehemu ambapo mtapata huduma kama mnahisi kweli ni Kiswahili.
Msaada wa vipi? Huduma gani?
Ataenda kutibiwa huko huko Kiswahili.
Kiswahili, yani wewe una mtaalamu? Watoto wa kike.
Sasa mambo yao kuhangaika hangaika hapa na pale mwenyekiti.
Ah. Ah, wewe mtaalamu wako tunampataje?
Mimi namjua, kama nataka niwapeleke.
Ah, kichwa.
Ai.
Odi odi odi.
Karibu mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Odi odi odi.
Karibu.
Odi odi.
Karibu mwenyekiti.
Asante asante.
Hali ndo kama unavyoiona.
Bwana watu walipiga teke huko.
Hapo leo mbona leo hamna shida, shida. Hapo leo mbona afadhali?
Chenga.
Bwana.
Chenga.
Bwana.
Mwenyekiti ndio hivyo mdogo wangu.
Hapa huyu tusichelewe.
Ndio.
Huyo mtaalamu wako anapatikana wapi?
Bondeni.
Mimi naona tumbebe haraka haraka tumuaishe. Maana kwa hali hii naona sio kawaida.
Mbona wewe au utakuwa mganga wewe?
Tumbebeni twende.
Hapana, ila na mtu anaweza.
Basi fanya tumpeleke. Tumbebeni tumpeleke.
Sababu hapa kabla hajaanza, akianza mambo yake hapa. Anapiga mateke kama duniani kijana.
Anakuwa zaidi ya hivyo. Hebu ngoja ngoja nilichukua. Chenga
Chenga ndo nani?
karibia kulikanya. Kilingana na kukaga hodi. Jamani binadamu mzito.
Taratibu taratibu taratibu.
Vizuri sasa. Shusha taratibu. Msogezee kwa hiyo.
Mwache huyo akinani anapiga mateke kama Jackson.
Jamani mimi simuwezi. Angalia kaungua kaka.
Kuna
Basi. Chenga sio. Kaa hapo basi, kaa hapo.
Kuongeza kuna kutubuli ni hatari.
Mwenyekiti kaa hapo. Basi basi ndugu wangu. Basi.
Umefika kwenye tiba, tulia hapa.
Kwani Chenga huyu ndo nani?
Kuna mzee fulani hivi anamuita mzee Chenga.
Aba ngoja tu tukimaliza ndo tutajua huko huko. Chenga mchele. Hodi, sijui hodi, sijui tunasemaje.
Mbona analia?
Baba tulia.
Basi tulia utibiwe.
Nikae wapi?
Usije ukamkalia mwenyekiti. Unapapalika kama bisi, tulia basi.
Kiwa.
Kalia kurusha mateke hajapona.
Kaa wapi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Itikie salamu.
Asalamu alaikum.
Mimi msalimie.
Wa alaikum salam.
Habari za huko mtokapo?
Hata sio kwema.
Habari kama unavyoziona hivi.
Ah, najua. Hilo nalijua fika, nalijua kabisa.
Ndio tumekuja utusaidie.
Sawa, hamna shida, mmefika.
Sawa.
Basi Chenga
Baba utamjua huyo Chenga.
Basi tulia utibiwe.
Huyu kijana wenu amelogwa.
Ndio mtaalamu.
Inaonekana alimkaba mtu. Huyo mtu alomkaba sio mtu mzuri kwake kabisa. Huyo mtu anaitwa Mzee Chenga.
Mtume Chenga.
Basi tulia.
ndio maana namtaja.
Yeye anajifanya anajua kupiga, anajua kukaba, anajifanya watoto wale wazuri Natali. Analetea ukenge. Na mie namuonyesha ukenge. Huu mwaka atoboi.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia.
Tulia basi wewe.
Vipi?
Tulia nini sasa?
Tulia bwana kwanza. Tulia wewe, mimi sijamjua mimi mwenyekiti wako. Tulia.
Ah, vipi?
Tulia basi.
Tulia basi.
Sio mwana kakako wewe.
Hapo wapi brother?
Mibangi tu.
Tulia
Hapa mtoni.
Yaani linahisi kama liko kituoni vile kuna maaskari hapa.
basi ndo waambiwe hapa wapi.
Hem, tulia kwanza.
Hapa unaona bondeni hapa, hapa bondeni.
Subiri kwanza hapa nani tu. Mtaalamu.
Umekuja sehemu nyingine hapa sio mtaani kwako.
Yaani muda wote anajua kama tuna askari. Tulia bana, sio askari.
Wewe tulia basi.
Matukio yake hayo ndo anamsababisha anakuwa na wasiwasi.
Wewe usitulie.
Na wizi uache.
Amka.
Kijana wenu
Wewe mganga ndio uko hivyo.
ameshapona. Ila nawapa dawa. Mkamtibie. Unaitwa nani?
Pachito.
Wewe taja jina lako.
Rizwani.
Liza. Wachawi hawa. Sawa.
Unamsikia mtaalamu? Wewe unamsikia mtaalamu?
Unasikia?
Ndio nimekusikia. Oh, unasema kama hivyo basi.
Kwani kajua mambo gani kwanza?
Basi.
Unapiga kama hivyo vipi?
Basi. Kiswahili wewe una mganga?
Mimi kuna mtu namjua.
Hakika.
Sasa mambo yao kuhangaika hangaika hapa na pale mwenyekiti.
Haya, wewe mtaalamu wako tunampataje?
Nakupa hii dawa.
Sawa.
Ukachukue yani maagizo ambayo nitakupa.
Sawa.
Alafu na hiyo tabia yako uache. Umesikia?
Nimeshakuelewa.
Huyu ataacha tu kilazima kilichomkuta.
Kitachokukuta tena mara ya pili mimi nitashindwa kukuhudumia.
Hii hapa.
Mpe kaka yake mapanga anaweza hata asitumie vizuri.
Kaka, hii hapa utamwekea kwenye
Kubwa kelele Folena.
Hatukuamini.
chakula.
Si ndio utulie.
Hii hapa utamwekea kwenye maji.
Kelele zima ngoma.
Aoge asubuhi, mchana, jioni.
Wewe bwana mpaka usiondoke mpaka umalize tiba ndugu yako.
Anaoga anaogeshwa.
Muogeshe ikiwezekana.
Muogeshe.
Naoga mwenyewe.